Niaje bro, niaje sister, mnanicheki. I got mad, mad love for you. Okay, hii outfit yangu ni ya Yvonne Afro Street. This is one of her latest collections, ready made. Kwa hivyo unaenda kwa duka yake unajinunulia. Mambo, uko poa? So today I'm here, niko side za Lavi. I hope you've had an amazing week. Leo niko na one of my very, very good friends, a guy I really, really admire, amazing, very talented, none other than Brian Babu, fashion stylist, fashionista. So follow me as we take a walk, as we chat, as we eat, as we drink with none other than Brian Babu. Follow me. So nakutana na Brian Babu hapa. He's right here. Yo, what's up?
Well, brother. Hey, poa Tokoro.
Ukoaje mtu wangu? Oh, bera inye nade.
Niko fiti.
Ndalo mang'eny.
Angen Karicho.
I love, I love, I love, I love what I...
This is the new one.
This is the new one.
It's dropping on Saturday.
On Saturday.
Eh.
You know I'm coming for your event.
Yes, you're coming.
Eh, nasikia kuna food na drinks.
Karibu. Na mayengs.
Na mayengs. That's what I love to hear.
Ehe.
So, leo nataka tutembee.
Ehe. Mhm.
Twende hivi, alafu tutaingia pale Shekaf. Ha! Leo nakupeleka mpaka kula Japanese mtu wangu.
Mimi ndo nimekuchanua hizi vitu, wewe unasema nini?
Umesha kula sushi? Unajua kutumia chopsticks?
Ah, hapo
Tutakula tu na mkono.
watu wa ushago, sisi watu wa kukam hatujui hizo.
We have not Hapana tambua.
Hapa tambua.
So uko aje? Have you been?
Niko fiti. I'm okay, I'm okay.
It's good to see you.
It's been a busy month.
It's been a busy month.
Past month, yeah.
Okay.
Yeah.
Why? What have you been up to?
I've been developing two new collections. So this regalia one and a bags one with ramen.
Ah. Uh-huh. Oh, really?
Yes.
So this is a new one that's coming because sijaona hiyo.
Yes. Mm-mm. Bags hamjaona.
Wow.
So kuna bags za watu wanapenda kama wewe, najua unaendanga job, unapenda kubeba chupa yako, unapenda kubeba laptop, alafu unapenda tote bag yenye na function.
Eh, napenda sana. Eh. Yeah. Yes.
Watu wa backpack nimewasort, watu wa kuenda out, kama mnaenda out na utaki kubeba vitu, your cute little bag,
Uh-huh. Uh-huh. Eh, like unataka tukaba kadogo. Yeah, that has your lip balm and
na charger, power bank, hizo pia, in three different colors.
oh, perfect. I love it. What are the colors?
So there's denim, like blue denim, there's black khaki, and there's tan canvas.
Uh-huh. Yeah. Okay. Okay. Na inatumia material gani ama hiyo denim ni denim?
Denim, ehe, alafu moja ni hiyo bei, hiyo tan ni canvas. Alafu na inaitwaje? Hiyo black ni khaki.
Wow. But Babu, you're doing so. Today I want to pick your brain, nijue, how do you do this? You know, ile siku tulikuwa kwa show ya Costa. Alafu si nikakutana na wewe kwa stairs na Costa, nikakuwa excited, tukabonga kidogo. Wewe ulikuwa, alafu niko na Costa akiingia stage. Nikaona vile ulikuwa umemdress. You know, that was like my aha moment. I'm like, huyu msee ni best yako na huyu msee ni mnoma. Like, ukweli Babu, me, I don't know where you get your ideas. And then they just work. Mambo, muko poa?
Sasa ni
Hata sisi tuko. Asanti. Like, mi huonanga vitu zako, like, if someone was to give me the outfits you put together, mtu aniambie unaweza vaa hii na hii, I'd be like, no, hizo vitu haziingii. But then you see them on someone, you're like, wow, how do you come up with these ideas?
So half of it is a lot of research and trying to create an African Kenyan feel for the artists and the brands I work with.
Okay. Okay.
Just to create something like insane, not the same way you dress when you are at work, just on stage, so that it's captivating.
Yeah. It is.
It develops, it becomes part of the performance.
Yes.
It makes you, you see, when Costa came on stage that day, you just wanted to look at Costa. With the heart, with the flow, with the painting, with the flyways.
Exactly. Completely. Yeah. Yeah.
For that moment, he was a star.
He was.
You wanted to see him.
He was.
Yeah.
Like the performance begins with the outfit, even before he starts to sing.
Outfit, yes. Yes.
So are they the ones who tell you what they want for the show, or you're the one who gives them the idea and you're like, you know what?
So it's a collaborative process because I'm not the wearer.
Mm-hmm.
I'm never going to stand on stage and see you know.
Yeah.
Yeah, so we have to talk. I tell them what I think, they tell me what I think, what they think.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We merge our ideas and create iconic looks.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
So now let's start from the beginning.
In the gingini.
In the beginning, like, where are you from?
In.
Where did you come from? Tell me about your schooling, your family. Let's start from there, first of all.
So I was born in Kisumu first, but then we moved to mimi ni wa kukaa, lakini nilikam kama mimi ni mtoto.
Oh, kumbe we ni mzee wa kukam. Hi, how are you?
Hi. So I was born in Kisumu.
Okay.
I was born in Kisumu, but then my childhood started in Nairobi.
Uh-huh. Okay.
My mother was a civil servant. She used to work as a clerical officer for Ministry of Water, and my dad was an economist.
Uh-huh. Okay. Oh, yeah.
Yes.
Uh-huh.
Now, unfortunately, very early in my life, I lost my parents.
Yeah.
Very early. So my dad died when I was 6.
Oh.
My mom died when I was 8.
Ooh.
Yeah, 8, 9, 8.
Yeah.
Hapo.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
So then, what was your life after that?
So my life was very interesting because then I had to, I don't know, I believe like from being young, I wasn't born to fit in.
Yeah. Okay.
So I never easily fit in with various families.
Mm-hmm.
So I kept on shifting families, which also meant I shifted schools a lot as well.
Mm-hmm. Yeah. Okay.
Yeah.
And how was that for your upbringing? Like,
I think it sort of has shaped me differently in a good way.
yeah, yeah,
Yes, it has also its parts where, because now I really don't have strong ati unajua huyu msee tuli grow up na yeye, hakuna ati wengi, so
yeah. Hauna hiyo foundation yenye unaweza sema ati hawa ndio walikuwa mabesti zangu nikigrow nao, nilienda hii shule.
hapana, hapana.
Yeah.
Maybe towards the end of primary school.
Okay.
Yes, because now from class 6 and class 8 I just stayed in one school and finished in one school, similar to high school.
Okay.
I just did one high school.
Okay. So ulikuwa unaishi na marela rela?
Marela, yeah. So I couldn't really fit in. But now because of that, I got a lot of range and just a lot of understanding of Kenyan culture and just like street style and things, just various things that sort of shaped how I look at things.
Yeah. Mm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Also from my mom. So my mom, as a side hustle, she used to run a tailoring business.
Yeah. Oh yeah.
Yes, she used to run a in Bama Market.
Eh.
So she used to make, and she was not, hata yeye alianza kuvalisha maceleb kitambo. So my mom used to make clothes for Christine Nguku,
Ah.
Mercy Oburu.
Yes. Oh, my news anchors.
Yeah, anchors then, yeah.
Yeah.
I think at some point, I don't know if she did clothes for Farida Karoney, I'm not sure, and Kasavuli, but I know Christine Nguku and Mercy Oburu for sure.
Okay. Okay. Yeah.
Those days, huko ni ma 90, late 90s, early 2000s.
Ah. So ulikuwa unaenda labda kwa shop yake like kumnini, like kumsaidia.
Tulikuwa tunaenda kukaa huko Saturday, kama ako nini anatubeba, tunaenda naye job kwa base kukaa huko.
Oh. Yes. Okay. Eh,
Si tulikuwa tunashoniwa uniform yetu, sweta tu ndo alikuwa na buy. Alikuwa na hapo kwa hiyo business juu sasa si mna fundi wanakupima unashona.
uniform ilikuwa inashonwa na mama. Eh. Anakupima na anashona.
Mimi nguo zangu nimeanza kuvaa custom clothes from yeah.
Eh, kutoka kitambo. My friend.
Mi ati sasa watu wanasema custom, mi nilianza kuvaa custom kitambo.
Kitambo. Oh, na sasa kwa familia yenyu mko watoi wangapi na we ni what born are you?
So from my mom,
Mhm. Oh, yeah, I love it.
from my mom, I am the firstborn.
Eh, eh.
We are two.
Okay. Mm-hmm.
But from my dad, I'm the fourth born.
Okay.
My dad had a first wife who left, but we are still like family, we're still together.
Mm-hmm. Mm-hmm.
With my elder siblings.
Okay. Like watoi
So there are three. So I have, how can I count it? Poo, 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 poo. We have five. So I have four brothers and one sister.
okay. Four brothers. Eh. Ah.
And then now with extended, because of how our families were so intertwined, I basically say I have about eight siblings because of now they are my cousins who are the other sets of cousins who we are very close with.
Okay. Okay. With, yeah.
So we are sort of one family, and they all integrated us into their family when our parents died.
Okay. Ah.
So we are sort of like big family.
You're like one big family.
Yeah, so hata tukifanya vitu tunafanyanga vitu pamoja.
Yeah.
Tukisema hata ukikutana naye like, ah, huyu ni brother yangu, sister yangu.
Eh, oh nice.
Yeah.
So mnaweza kuwa na bash tu nyinyi tu kifamilia peke Yake mnatosha bash vizuri.
Vizuri sana na watoto.
Na wale wanakuja na watoto wao wakuja na watoi wao.
Wewe inatosha kabisa.
Okay. So ukaenda high school, ulisoma high school wapi?
Chulaimbo.
Adier.
Ii, aja chula.
Ijachula. Ehe.
Nilienda high school Chulaimbo. 4 years, from 1 to form 4.
Form 1 to form 4. Mm-hmm.
I used to do all these things. I was in debating club. I was chairman actually, debating and mjadala.
Oh.
I was chairman, music, I was chairman drama.
Yeah.
I did a bit of CU. I was Bible study coordinator.
Ah. Ulifanya CU.
Then
Ehe. Okay.
what else? I was also a prefect.
Oh.
Yeah, I was like, I wasn't, I was an average.
Ulikuwa mclever?
And I think I'm so grateful sometimes when I think about like our director of studies is called Mr.
Okay.
Oko, and our peer counseling.
Okay.
Oh, also a chairman at peer counseling. So they sort of like understood like this person likes extracurricular things and let's allow him to sort of do.
Eish. Eh. Yeah. To be. Yeah.
Yeah, so our director of studies was called Mr. John Okoth, and then our peer counseling
Yeah. Mm-hmm.
matron, who was also like my CRE teacher from Form 1, was called Mrs.
Mm-hmm. Yeah.
Ondieki. So they sort of like figured out, like, okay, this is where he is when he performs well.
Okay.
So he's here.
Okay.
This is where he is. And even if we stop him from doing all these things, he'll still be here.
Ah. Yeah.
So might as well allow him to sort of do what he likes doing.
Allow him. So you would have done really well with the new curriculum, the CBE, because of course that is what they are really trying to bring back.
Yeah. Yeah. Yes.
That's okay.
Yeah, so I used to be out of class most of the time.
Because there's always one thing or another. Kuna debate mumeenda kwa shule ya
Kuna kitu, then I became a prefect, and I really had a good time in high school.
yeah. Oh, that's amazing to hear.
I really did. I wouldn't say guys say high school was a night. I had fun.
You had fun in high school.
I had a lot of fun in high school.
Yeah. But you had good teachers as well.
The teachers, yes, they sort of got they got to understand.
Yeah.
Even the principal was amazing, Mr.
Yeah.
Hezron Royola. I don't know where he is now.
Okay. Yeah.
But yeah, like they sort of just understood.
Yeah.
I don't know how, because it wasn't a privilege that everyone got.
Got.
But they sort of looked and like, okay, he likes doing these, so
Yeah. Yeah. I'm so glad that you say that so that parents and teachers understand how you influence and help to shape your child's future and your child's interest just by getting to know what they actually like, what their strongholds are.
interests. Yeah, because now I think because of doing that and being social and talking to people and always being outside, it sort of helped me shape my work life because I have very good relations with clients and people across the industry of entertainment and film.
Yeah. Mm-hmm. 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 Okay.
Yeah. So, yeah.
Yeah. So ukamaliza high school Chulaimbo. Did you study fashion? Did you study design?
No. So I went to KU and I studied, yes, KU.
Oh, yeah. Yeah.
Mbona umefanya hivyo?
Lakini hii KU. Acha nisiseme.
Mbona
So ukaenda KU. Ehe.
Nilikuwa na take economics and finance.
Oh. So ukitake economics because your dad was an economist, is it because
So it's so funny because I came to learn my dad is an economist much later.
later?
I never interrogated what my dad used to do.
Eh, okay.
Because also he left earlier.
Yeah.
So that means we were not tight as much, or we were not together for the longest time.
Mm, mm-hmm. For the longest time.
So the person who remained him and who sort of was very present was my mom for the
Okay.
3 years she was there post my dad.
That, yeah. Okay.
Yeah.
Oh, so you did
Economics and finance.
economics and finance.
I didn't finish.
I
I need to go and finish.
love it. So ukafika kama
So campus ilikuwa struggle, I think, for the first couple of years, because so I used to get support from my uncle who used to live in the States.
mm, mm-hmm.
My uncle Meshak used to send fees. And then at some point it was like, hata wewe anza tu kufanya kazi, tafuta hustle ulipe part of it.
Okay. Ujilipie fees. Yeah.
So yes, I got support, but it was very, very, like a very tough few years in campus because I also didn't make a lot of friends in campus.
Okay. Okay.
Very few, very few, like almost like five. Like I had few people who we were cool with, but close friends not as much because when I was not in class, I was hustling.
Okay. Yeah.
So I used to thrift and sell mtush. Yes, I used to thrift a lot and sell mtush.
Oh. So ulikuwa unaenda like Gikosh.
Na hema on Tuesday asubuhi naenda na get dresses, na get shoes.
Wacha.
Then I used to go and sell them in salons in town.
Ukitembea nazo?
Yeah, alikuwa ninauza kwa masaloon. Nilikuwa naenda hizo siku M-Pesa, unajua M-Pesa ilikuwa mpya. Like, so M-Pesa ilikuwa place ya kwenda.
Ehe.
M-Pesa ilikuwa kama banking hall.
Yes.
Hawa demu walikuwa wanakaa hapo, hao mademu siku hizi wana nini?
Hao wenye wananyera.
Walikuwa wanakaa kitu walikuwa wanakaa kitu na ka banking hall na walikuwa wanalipwa fit juu ilikuwa.
Yes.
So I used to have clients M-Pesa, salon, unakutana na mtu anakuambia, "Ah, hizi nguo ni fit, nipe namba yako, nikitaka mavitu, ukipata mavitu niletee."
Ah. Yeah.
So ilikuwa hivyo tu.
Yeah.
Half class.
So you had an eye for fashion even then. Like zile vitu ulikuwa na thrift zilikuwa vitu.
Yeah, it was it. Fashion was like a normal thing because I again, when I even look at how I started styling, it was like, oh, this is a thing I do.
Yeah.
I just didn't know it is called styling.
Yeah. Okay.
Like I used to do it at home. I was like, "Ai, umevaa nini kwani? Abu kuja."
Toa hii, wacha nikuvalishe hii na nini.
Then there's an auntie I used to live with who passed away also. My aunt used to tell me every evening. So the one where I finished primary school with, because she sort of like, okay, this, he'll sit here, he'll stay with me here.
Yeah. Yeah. Okay.
We'll figure, it was my mom's sister.
Yeah.
We'll figure it out what hizi vitu zote yako nazo ni nini, fanya tu kitu yake.
Yeah.
Kama ni place ya discipline tutafanya.
Yeah. So she let you be. She let you be you.
Yeah, sort of like, yeah, so pia nilikuwa jua alikuwa na watu, walikuwa na mtoi lakini alikuwa nakaa na grandmother yake coast. So mi nilikuwanga tu peke yangu.
Okay.
Tukistay na auntie yangu na bwana yake.
Yeah.
Yeah, so yeah, kila siku jioni alikuwa like, sasa kesho navaa, nichagulie kitu navaa kesho.
Aya.
So nilikuwa namchagulia every day what she used to wear to work.
Yeah. Okay.
And then also at some point in what's it called, in high school, I also had a cousin who was going to shoot an ad for a very popular beer brand here in Kenya.
Oh. Yeah. No. I love that. That beer brand, baze. Kujeni kwa show. We are drinkers. We are consumers.
Very popular beer brand in Kenya.
Yeah. I can tell which one, but I won't say.
Walipe advertising.
Walipi advertising.
So alikuwa anaenda ad hiyo siku, ads hazikukuwa na watu wa wardrobe sana, so alikuwa ameambiwa kuja ukikaa hivi na hivi, akapa nikamstyle, aliniambia tu sijui nivae nini, nikamwekea outfit together, akavaa.
Ah. Haya. Yeah.
Yeah, I remember it was like a yellow tube top and jeans and heels, alafu I think sikumbuka ilikuwa hoop earrings, alafu na viatu zingine za slip-in hivi.
Yeah. Okay. Oh.
Nakumbuka hiyo outfit ni kitambo kama 2009, ilikuwa form 3.
So ukafika ukaingia campus. Of course huyo uncle yako mwenye alikuwa na kulipia fees mara moja moja anajua a David Ndii of some kind is going to come out of this family.
Alikuwa tu ni vile tu.
When David Ndii was David Ndii. But then now, then you decide that, okay, so I can't deal.
So I'm in campus, I'm broke. Then I decide one day, you know what?
Yeah.
What if I make this thing that is styling proper and a bit commercial?
Yeah.
So I wrote to this stylist. The stylist called Sunny Dolat.
Yeah.
He's one of the first male stylists in Kenya.
Okay.
Now Sunny Dolat, he curates art. That Africa, there's an African exhibition that they had in London.
Ah.
It's gone to America.
Yes.
He's one of the curators, such a great curator, such a connoisseur of arts and fashion, known globally now.
Okay. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Okay.
So I wrote to Sunny Dolat, I was like, hey, Sunny, oh, my name is Brian, nini, nini, I have been following your work.
I'm fine. How are you?
Sasa,
Know you and you don't know her.
asante.
Asante. Nice to meet you.
Keep at it that way.
Asante.
Asante.
We appreciate.
Haya, sawa.
Asante sana.
Yeah. So nikaambia, nikatumia Sunny message kwa Facebook. Nikatoa tulenga Facebook sana siku hizi. Nikamwambia, oh, nimekuwa nikifollow job yako, nimekuwa nikiona for like ukifanya hii, ukifanya hii, hata mimi niko interested, naweza kutaka kukufanyia for free.
Yako, Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, uone tu.
Hizi ndio kazi nimeshafanya, hizi ndio like rough things nishafanya.
Ah.
Yeah, so kama uko na floats, hata usinilipe, nataka tu kujua Like inafanywaje, kubill, kucharge, unaanzia wapi, how do you make it proper, how do you go about, how do you network with designers and all those things.
Nataka tu kukufanyia. Mm. And he responded.
Those days he responded and said, "Oh, thank you for reaching out.
Oh, nice. Yeah.
I don't have a project now." That was in 20, I think 2013.
Yeah.
"I don't have a project now, but if anything happens, I'll let you know."
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
So he called, he sends me a message on in March, at like early March 2014.
Yeah.
He was like, "Hey, are you still interested in helping?"
Uh-huh. Eh.
I was like, "Yes."
Oh, yes.
Sa hiyo nilikuwa nafanya internship Kenya Pipeline.
Babu.
On my way to a very, very successful career. Because I was like, oh, they're like, "You are nice.
Oh.
You could work for us when you graduate."
Eh. Eh.
Well,
Kenya Pipeline ni watu wa mafuta ama ni watu wa?
nilikuwa nafanya kazi inaitwa product accounting. So how it works is very different from what people think it is.
Ah. Eh, eh.
So not all like Total nini hizo au waletangi fuel yote.
Mm, mm. Yeah.
So mtu mmoja analeta diesel alafu anauzia watu, mtu mwingine analeta petrol anauzia watu.
Uh-huh. Ah, petrol anauzia watu, mwingine analeta kerosene.
So kazi ya Kenya Pipeline ni kureceive hiyo petroli na kuwasaidia kudistribute.
Uh-huh. Yeah. Okay. Okay.
So kazi yangu ilikuwa kutengeneza, hiyo time ilikuwa Kenya Pipeline, hiyo document ya transfer. Hizo documents ilikuwa a couple of documents una nini, alafu zina go through processes ndio product zinakuwa transferred.
Okay. Yes. Oh.
And busy days used to be the day like sasa so and so hata Shell ama nini wameleta a vessel.
Okay.
Hiyo siku mtatoka kwa ofisi saa 1 kwa sababu lazima mreceive na hao watu wote wanangoja hii fuel iende kwa various jet fuel nini, like nini, kerosene,
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Like various stations.
vitu tofauti tofauti so tulikuwa tunasaidia, nilikuwa nasaidia ku nini, ku prepare hizo documents.
Okay. So akakwambia niaje niko na project.
Akasema project, akasema, "Oh, okay, sawa." So nikasema nimeitwa shule.
Watu wa Kenya Pipeline, mnasikia vile mlitokwa?
Hapana, msisi kuwatoka ni juu alikuwa analipanga transport, ilikuwa internship, but well, ilikuwa internship poa juu alikuwa analipa transport.
Mnasikia vile mlitokwa? So okay. Yeah, which rarely happens even now.
Afu ulikuwa na access to the gym.
Oh, nice.
Nilikuwa naenda gym. Na hizo siku tulikuwa tunaishi Huruma, nilikuwa natembea kutoka, so nilikuwa napanda mat kutoka Huruma mpaka Eastleigh, natembea kutoka Eastleigh mpaka Jogoo Road kwa sababu sina fare ya kutosha. So kutoka Eastleigh mpaka Jogoo Road ndio niweze kuchukua gari na 10 bob za kwenda Pipeline.
Ah, we za kwenda Pipe. Ehe. Sasa tuendelee. Huyu msee akakuita ukaenda kwa hii project yake.
Nikaenda shoot, ilikuwa shoot ya a very popular telecommunications company in Kenya.
Babu.
Hey, one of the biggest.
Unanimaliza. Yeah, watu wa telecommunications kujeni tuwataje.
So
Mkikuja tutawataja.
but ilikuwa Safaricom, ilikuwa shoot ya Saf.
Okay. Uh-huh.
Tukaenda nini? Nikaenda nikamuassist. Ilikuwa how many days? Ilikuwa 3 shoot days.
Okay.
So ilikuwa a prep day, shoot day na a wrap day.
Yeah. Yeah. Okay.
Bro, nilipwa 25K. Sikuwa na believe. Na ni do yangu, si fees, si ati nini, ni do yangu ya hii do ni yako.
Manze. Ay, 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 ay. Ni yako.
I
So hapo kona ukasema hala, kumbe naweza make do hapa.
was like, okay,
Yeah.
hii ni pesa fit.
Yeah.
Si hatuna hii Eastlando huwezi kupa 25K ni do mob.
25K, yeah, and especially at that time.
So nikasema okay, acha ningoje niitwe shoot ingine. So ilikuwa rada rada nategea nadhani aje yuko na shoot, nataka usaidizi nini, nikitwa another shoot.
Yeah.
Then kwa hiyo second shoot nikakutana na Ajuma. Ajuma alikuwa amelaunch agency yake ilikuwa inaitwa City Models Africa, lakini sasa hii inaitwa Ajuma Limited.
Yeah. Yeah. Yes.
So City Models Africa walikuwa wana sign models wengi wa ma-ads, models wa high fashion nini.
Ah. Okay. Okay.
So nikaambia Juma, na sasa vile una sign hao models wote wanafanya portfolio shoots lini na nini, inaweza kuja niwasaidie? Akasema actually that's a good idea juu tunafaa tukionyesha client wataka watu wanakaa presentable. So City Models Africa waka introduce shoots every Saturday. For each shoot I used to be paid 10K.
Eesh.
Yes.
And I used to shoot, ilikuwa mara mbili ama mara tatu kwa mwezi. So kuna do.
Uko na ka 20K fulani hapo.
Uko na 30K, saa zingine hata 40 per month. Unaenda, so Saturday, Monday to Friday niko shule, niko Saturday niko job. Hizo shoot ilikuwa hectic, ilikuwa mimi peke yangu ndio na style, napiga pasi na nafanya checks, na per day ilikuwa between 15 to 30 models.
So hizi outfits ulikuwa unazitoa wapi?
Wanakuja na zao na style. Niko na tu accessories twangu tudogo, like nilikuwa na tu chains, mpaka at some point wakasema, so nunue accessories zingine juu hizi saa zinakaa repetitive.
Oh.
So nilikuwa na kitu kangu kadogo, ilikuwa box hizi za Kenpoly kadogo tu ya plastic, iko na earrings, iko na nini, ilikuwa na buy Masai Market, safety pins.
Ah, na ma necklace, manini.
Sikuwa na stima, sikuwa naweza afford, so nilikuwa na pasi ingine hapo, hata hiyo brand natumia mpaka leo. So, nilikuwa napiga hiyo pasi, napiga yote, unasoma from 8 in the morning till 4 p.m., lakini ulikuwa na do.
Uko na do, eh.
Alafu ukimaliza unaweka vitu zako, unaweka vitu zako kwa mgongo, unatembea tu.
So uko na ka motivation hapo. Unatembea ukirudi home. Ehe. So huyu uncle yako mwenye alikuwa nakulipia, alafu akakuja kusikia ati "Ah, hata huyu kijana ameacha
Hakukuja, sikuwa nimeacha, nilikuwa tu sawa.
Oh, bado ulikuwa unaendelea.
Nilikuwa sasa, si unafanya job weekend peke yake, alafu once in a while kuna shoot, bora hakuna exam ama cut, unaenda tu shoot. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Evans, rafiki zangu wa campus, Evans, Sam na Bright, na ni friends wangu mpaka saa hii. Hao ndio walikuwa niambia, "Okay, sasa tutakusainia in, haujafanya assignment, acha tukusaidie kufanya hii assignment, usubmit."
Oh.
Juu sasa si yao wako na wana parents wao wanalipia school fees, wanapatiwa pocket money nini, so wewe wana understand una hustle, so wana kucover.
Haki, asanteni, imagine marafiki za Babu. Because of you, this is the product. This is the product. Ehe.
Yeah, so
So mbona hukumaliza campus na sasa pia ulikuwa na tudodo songeza?
si sasa ni wacha tufike hapo, hatujafika hapo.
Okay. Okay, sawa, nakimbia.
So ikakuwa hivyo tu. So I met people, I met Diana Opotis nini. Sasa siku moja Diana Opoti akanipigia. Hiyo time nilimeet Dorothy Oliech, nilimeet watu, like tulikuwa tu tunameet watu kwa industry.
Kwa hiyo industry hapo.
Hiyo time nilimeet Yvonne Afro Street. Hivyo ndio vile akianza tu Afro Street, na hapo ndo pale tukakuwa friends, tuko friends, best friends mpaka saa hii.
Ah, akiwa model. Yes. Ah, to date. Yeah.
So Diana alinitafuta, Diana Opoti, Diana Opoti, Diana Opoti amekuwa blessed. Diana Opoti alinitafuta akaniambia kuna brand fulani na wewe ni stylist, nataka tufanyie kwa bag brand. Hiyo bag brand hata haikuwa take off. And sijui nini ilifanyika, but kulikuwa na bag brand, alikuwa nataka nifanye styling. So kukuja kumeet, aka cancel meeting, akasema tu meet kesho, lakini mimi sina fare ya kurudi home na kurudi tena kesho.
Hiyo siku kesho.
So Dorothy akaniambia, "Ah, pole manze, lala hapa, utatoka tu asubuhi ukienda kuona Diana."
Hapa ni wapi sasa hiyo?
Pale anaishi kwa Dorothy, kwa nyumba ya Dorothy, alikuwa ni I think kwa somewhere in Kile. "Lala hapa, utaenda nini utaenda kesho ndio kama una fare.
Kesho.
Sina do sahi, sijui kama naweza kupatia do, but hata nikupatia si ulale tu. It's okay, tutakufanya na watu waja kuona na hii nguo, si ndio? So ni sawa tu, utavaa kesho."
Hii tu ndio utavaa kesho.
So nikalala. Diana Opoti alinipigia simu kama 6 7 am, akaniambia, "Where are you?" Nikamwambia, "I'm at Dorothy's." Akaniambia, "Be ready in 15 minutes, I'm coming to pick you."
Ah.
Hata nikitoka nikamwambia tu, nikatumia tu Dorothy text juu ilikuwa mapema. Nikamtumia text nikamwambia nimechoka toka, nimechukuliwa na Diana, amekuja, tunaenda. Sijui ni nini ananiambia, ameniambia tu ni
Anakuja.
anakuja ananichukua na sitaki kukuamsha, ni mapema. I think alikuwa mtu, alikuwa mdogo, alikuwa Amani, alikuwa mdogo. Sasa Diana akanipeleka at cafe, akaniambia niaje, so kuna job imejitokeza, ilitokea jana Coke Studio, wanataka nikuje nisaidie kustyle band.
Ala.
Ni kazi unaweza fanya?
Nikamwambia mimi naweza fanya, lakini like sasa naanza wapi?
Haraka sana. Now una imagine Coke Studio, that's a big gig.
It's a big, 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 big gig.
Yeah.
Like iko na artist wa majuu, lakini wanataka wewe ukuje usaidie.
Yes.
Yaani akasema mimi najua ku get job, nitaku connect na wale designers una need, lakini nataka wewe ufanye hii kazi.
Yeah.
Nikamwambia sawa, mimi nitafanya. Nikamwambia nitafanya, nita figure out. Sasa hivyo ndo vile lilianza. Sasa hapo ndio sasa jina ikaanza kujulikana.
Allah.
It's like, oh, eh. Hivyo tu.
Pole.
Nashangaa ni nini au wanaenda wapi?
Hawa ni nini wanafanya nini huku?
Tukuja hii side. Manze, so hivyo tu nikaanza styling. Sasa nao Coke Studio nikaanza kumeet watu, watu wasema alafu sasa hiyo time Instagram ilikuwa mpya.
So okay.
So na post watu sema hizo outfit ni kali. Hizo outfit ni poa.
Ay, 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 ay.
Wewe nani wewe? Tutasema hatudhani Diana ndo amezi style, labda ni wewe una style hizo looks.
Yes. Na so hebu nikuulize Babu, so umeenda Coke Studio, ni artist mgani uliona ukakuwa tu starstruck, you're like, oh my God.
Nilikuwa starstruck kila siku.
Manze, because Coke Studio ilikuwa na mastar.
Ilikuwa African Stars, si Kenya, Africa.
Damn.
Alafu hiyo time Coke Studio ilikuwanga open, so wasanii wote wanaingia Coke Studio, like kama hiyo ilikuwa inafanywa na David Sanders. So every artist mwenye ako Kenya, every artist mwenye ako in the region, kama ako Kenya anaambiwa come, come to Coke Studio, come, come, come to Coke Studio, tende hivi, come to Coke Studio, come.
Yes. Wow.
So mi nilikuwa na meet watu kila siku, ilikuwa such a fun job, nili meet many people, nili make many networks.
Yeah.
I'm continuously grateful for Diana. Hivyo tu
Na hivyo tu ndo ukaenda na ukaanza kwenda.
ikaenda kwa hiyo shoot hiyo, kwa hiyo job nilimeet Amina.
Ah, Rabal.
Amina amekuwa Amina Rabah. Amina Rabah amekuwa client wangu from 2015 till now. Tumekuwa friends hata sasa, almost like family.
Yeah.
Hapo ndo nilimeet many producers, many nini. Alafu in the process pia Diana akapata job ingine tena, akaitwa kufanya styling ya ad. Diana akasema sasa hapa
Ah, hii wacha nirushie huyu kijana.
nikaenda nikafanya. So hapo ndo nikakuwa very first time nikakuwa HOD Mojo Productions.
Ah.
Nikufanya ma ads. So nikafanya ads hapo ndo pale nilifanya shoot yangu ya first.
Yes.
Nililipwa 2 sock. Hiyo do nilikuwa naangalia hivi kwa account nasema
200. Unaingianga hivi ukiangalia balance.
alafu hiyo time NIC unafanya USSD ta ta ta, unaangalia hivi unasema ala ala, hizi ni do zangu.
Yes. Star. Hizi ni do zangu.
Nilibuy fridge.
Do you still have it?
Hiyo fridge niko nayo mpaka sasa, iko kwa nyumba.
Uko nayo mpaka sahii. Your first fridge ever.
First fridge.
Wow.
So hivyo tu nikamaliza hiyo job ikaisha 2016, nikaendelea suicide.
Yeah.
Hiyo ilikuwa long holiday nikifanya Coke Studio.
Yes.
Hiyo Coke Studio ikaisha, nikaendelea nikafanya another semester, alafu nikarudi shule Jan tena January. So katikati job unaitwa fa job chap chap, narudi.
Oh. Ehe, unarudi shule.
Weekend una prep nini, unafanya job unarudi. So Jan tukaendelea, wakaenda. So kitu Feb hapo Sauti Sol walikuwa na launch album yao. Na mimi nasema ai, hii do so nane ni do mob manze. So nane ni do mob. Si nikapigia Annabel, nikamwambia Annabel ni aje, naomba ticket, nikuja ni watch Sauti Sol.
So sasa hiyo bado hauko unawajua, unajua tu just
Tulikuwa tumemeet Coke Studio, nikawa style tukakosana, hata hatukuwa tunataka kuonana. Nikasema hata tulimeet Coke Studio.
Wacha. Nani mlikosana kwa nini na nani ndiye aliwakosanisha kati yao wanaume?
Jamii. Sitaki kumchomea. Siku hizi ni boys wangu.
Siku hizi ni boys wako.
Anakujanga home kukula fish.
Wewe lazima ni Chimano.
Ah, sichimano.
Si Chimano.
Anyway, sasa tuka ili hitwaje? Nikawaita tu, no nilienda, I think wali approve wardrobe late.
Okay.
Nikalala kwa fundi usiku. So walikuwa wanakuja shoot na nao naelewa, like hiyo time nilikuwa tu like mnamaanisha nini? Na naelewa ni very hard for an artist kukuja kupanda stage kama hajafanya fitting.
Yeah. Okay. The pressure and everything.
So mimi nilishona nguo overnight.
Yeah.
Mtu wangu anaitwa Munga, brand yake inaitwa Monochrome. Na hapo pia connection na Monochrome, Monochrome ananishonanga nguo to date.
Okay.
So Tulilala lilala nililala kwa nilikuwa hiyo siku nilitoka job home juu nilikuwa nakuja job for brief. Sikurudi home, nina monochrome, nikalala kwa floor usiku yote nikingoja nguo, kama nimevaa t-shirt na short pekee. Na nikaamka asubuhi nikaenda job. Nikaenda nikapitia kwa cousin yangu alikuwa anaishi hapa Jamu, nikaoga, cousin yangu Laura. Nikaoga, nikarudi job.
Job.
So kurudi job, nikawa style wakukuwa very happy wakuwa wamefanya fitting. Actually walikuwa nakata kukuja shoot.
Okay.
Alafu so nilikuwa kuna vile nilifeel some type of way. So mimi pia nilikuwa like, ai, siacha basi nibaki tu fan, si lazima.
Yeah. Si lazima ni work now.
So nikaomba tu Annabel ticket, nikasema juu mimi sikuwa naona nitakuwa consider hata kufanya kikukwa karibu nao. Nikaomba tu ticket, nikasema ni aje nisaidie na ticket, akasema hapana, siwezi kupea ticket juu lazima tuuze tickets ndio tulipo, juu hii show ni sisi tumefanya.
Okay. Ah.
Nikasema tu hakuna shida. Akaambia lakini tunahitaji volunteers wa kusaidia backstage. Nikasema what better way to watch a show than watch it from backstage? Na wasanii na mko huko na food yenyu backstage,
Exactly. Yeah, na tu drinks twenyu nini nini.
like what better way? Ni sawa tu. Though mi si katangi imagine nikiwa job. Hiyo, hiyo ni bad discipline. So mi hata hiyo siku tuna tu tutakunywa food, maji backstage, niko na place ya kukaa, nikichoka. So mi sikujua lili make a big impact wale hiyo nikifanya hiyo na si haikukuwa na do.
Hiyo volunteer hiyo.
Nilifanya tu like nilifanya roho safi. Ikaisha, nikamwambia Annabel twende nidrop pale Prestige, nikachukua mat, nilikuwa nishika kahawa, nikachukua mat tutao, na mat kahawa, nikarudi home.
Ukaenda home.
Like hiyo ilikuwa tu a nice day. Imeisha, mimi nimerudi kwa life yangu. Kesho yake ilikuwa Sunday, niliona nimetagiwa kwa picha moja, nikasema asanti na nikamove. After like I don't know, ilikuwa too long. Ilikuwa like 4 days, Annabel akanipigia simu, Annabel Onyango alikuwa fashion police time, akanipigia simu akaniambia ni aje, maboys walifurahia, walisema wanataka kupagia tu asanti, like si hata ati kukulipa but asanti tu. So wako na hii wako na hii 10K.
Yeah, for what you did.
Nikamwambia ah, akasema utakuja kuchukua ama niweke kwa M-Pesa? Nikamwambia weka kwa M-Pesa. Nikaamka nilikuwa na kado kako ka bed sita kangu katao sita. Do tu. Alafu after 2 weeks nikapigiwa simu tena, walikuwa wanafanya ile tour ile kubwa, hakuna mtu amefanya tour kama hiyo Kenya tena.
Okay.
Wakasema oh, so the boys
Gani ile Live and Die?
the boys want you to ask me.
Tuliwafuatanga hiyo. Niliendanga mpaka Mombasa.
Ilikuwa fun.
Ilikuwa fun sana sana sana.
Ilikuwa fun. The boys are asking if you want to go with them on tour. Nikasema mimi nifanye nini? Nikasema sawa. Akasema you don't need to, don't stress about the wardrobe. We'll use whatever they had on the album launch. We just have to make sure what outfit they want to wear in which city. Nikaenda meeting, kitu ya first Bien alisema hatutaki hizo nguo, tushazivaa, tushapigwa picha. So manze niko katikati ya exam ya hiyo semester na plan tour. So nilimaliza exam yangu ya places kadhaa, na sasa unafanya uko in record time, you have to prepare everything in like a week.
Na ni tour ya places kadhaa.
So nikakaa exam, nilikuwa nafanya exam alafu tunatoka Friday.
And for every place they were going, they wanted a different outfit.
Bro, sikuwa najua hivyo nikisign up for your job. Sasa ukimaliza hiyo unaambiwa katikati ya usiku on Sunday ama Sunday asubuhi mkiwa dunda.
Ooh.
Like actually tukienda nini? Tukienda Kisumu tunataka nguo different.
Tunataka kitu different.
So schedule yangu ilikuwanga crazy na tukitravel watu wanalala, mimi niko kwa laptop natengeneza mood board ya the next city so that tukifika Nairobi watu before alale ushatuma mood board na budget, mood board iko approved.
And the pressure? We uko job.
Monday asubuhi unatuma budget, unatumiwa do, unaanza production so that mtoke by Thursday umemaliza, umefanya fittings, alafu Friday
Mnatoka.
mnatoka so that mnalala huko Friday, Saturday mnafanya show.
Mnafanya show. We? That must have been.
Na katikati pia unafanya exams.
So at what point ulifika ukajiambia, I cannot.
No, nilimaliza exam, nilimaliza hiyo semester.
Siwezi balance hizi.
Na si ati sikumaliza, nilimaliza all semesters. Niko na retakes ndio maana sijamaliza. Kama sita.
Oh.
But Na ni distributed across different semesters. Actually, hiyo semester nilipita units zote.
Oh. So hii ukifanya ukistudy economics and finance ilikuwa inakusaidiaje kwa hii job ulikuwa unafanya? Was there a connection like maybe financially, ukiangalia finances zako and everything?
Bro, unajua tu si ati ni kitu sana. Hivyo tu. Oh. Mi kwa tu masomo, education, unafaa kuwa na knowledge ya vitu mob. So watu wakiongea macroeconomic things, kwanza hivi tunaangalia finance bill, auko nje like ukiongea mambo ya taxation, kila kitu like wewe uko knowledgeable.
Ni vitu unaelewa. Na working with, tuseme sasa, group kama Sauti Sol, for you it must have been a really big deal. Familia yako ilikuwa inasema nini wakikuona ukifanya?
Wako kuwa naelewa hiyo kitu.
Walikuwa wanashindwa, huyu boys anadu.
Like wewe unafanya nini? Unavalisha watu nguo. What? Yeah. So nikamaliza hiyo tour. Unfortunately tour lime closes. So hatukuwa na bei ya kulipwa.
Oh. Ulime closes aje na vile tulikuwa tunajazanga hizo mashow?
Bro, tour ni hiyo tour ya that magnitude ni very expensive. Unfortunately ilikuwa walienda bankrupt for a bit.
Wow.
Yeah. Sauti Sol wamebeba watu hapa nje.
So even you didn't break even with it.
No, I was paid now later, but nikasema hakuna ubaya. Tutaendelea tu kufanya job. Do si wanaendelea kutour, brand ina grow.
Yes, yeah.
So even true to manze, niliwork na Sauti Sol for 8 years. Based on hiyo tu faith nilikuwa nayo, nikasema ita work out tu at some point, watapata vile watanilipa, hata watalipa pole pole, but lazima kuna vision.
Kweli. Yeah.
I think I buy a lot into big pictures and visions. Like yes, money is great.
Unaangalianga mbele.
But tunaenda wapi? Like kama tuendi mahali, si subscribe.
It's not worth it, yeah.
Kama tuenda mahali, do itakam, but bora tukuwe na a vision, a big picture, a big vision tuna work towards.
Yeah, true. True. Yeah.
Na walikuwa hiyo time walikuwa na very very big vision about being the biggest band in Africa, about going global.
I love that. Yeah. Yeah. Yeah.
Like yeah, so tukakaa tu, tuliendelea kufanya kazi. I think walianza kutulipa pesa hata hiyo mwaka yote nilifanya Sauti Sol hiyo 2016, tulianza kuwa na pesa December.
What? You know, not many people would have done that, eh?
Tulifanya tu.
Like ati we fanya tu, do itakam.
Do ilikam at the end, but tulifanya tu.
That's yeah.
Tulikuwa tu tunafanya job wakinini, nikifanya job yangu hizi do zingine nalipa. Hiyo siku sikuwa na gari. Hiyo mwaka kwanza Bien aliangalia juu, so walikuwa unalipwa una hapana, niliacha kuja, nilikuwa natumia taxi, nilikuwa na mtu wangu wa taxi.
So ulikuwa tu ulikuwa na jav, inaitwa kujav.
So niliwapatia invoice. Actually Bien ndo alifanya nilibuy gari. Nilituma invoice yangu yote, wakifanya sasa audit ya funds, nini nini nafaa kulipwa. Sijui walicalculate pesa yangu ya cab ilikuwa pesa ngapi, juu hiyo gari ilikuwa inanichukua home, tuenda fitting kwa kila nyumba ya of all four of them, na inaningojea.
Oh, yeah. Wewe.
Bila akaniambia, "Wewe ni fala, wewe ni fala, hii gari tungekuwa tunakulipia wewe, unalipa mtu wa cab do yote.
Huyo cab.
Hii gari tungekuwa, hii ungekuwa na tu invoice unalipa.
Unafanya mtu wa cab abuy cab ingine.
Like, hii do tungekuwa tunakulipa wewe." Not that alikuwa anakata kulipa. Wasema tu this doesn't make sense. Ungekuwa unaweka hii do ingekuwa inakulipia nini, inaitwaje?
Yeah. True that. Ingekuwa inakulipia gari polepole.
Moti. Wacha ufala, buy gari. Actually nilikaa chini nikabuy gari within 3 months.
Yeah.
Nilibuy gari hata kasi sijui kudrive. Nililipa, nilianza tu kulipa like hii do kidogo naanza kulipa, lipa lipa.
Unalipa kidogo kidogo. Okay.
Yeah, so in the process of hizo vitu zote nilianza kuget my job. Nikafanya Pambazuka National Lottery Show, nikafanya Sports Central, nafanya ads.
Yeah.
Hiyo time around hiyo time tukianza na Sauti Sol pia nilimeet Wahu na Nameless, nikaanza kuwork na Wahu na Nameless. Amina akapata job K24, tukaanza kufanya majob.
Okay.
Tulikuwa tu tunafanya like ilikuwa tu like
So hawa wase wote unawa mention, au ndio sasa walianzanga kuku approach ama ulikuwa unawa approach waambia ni aje na I do this?
nilikuwa tu nilikuwa na no walianza tu ku reach out. But Amina lilimpitchia tu akasema wakati tunaweza fanya kitu. Nakumbuka the first time niliambia Amina, "Cheki, hii job ina cost this much."
Yeah.
Akasema, "Eh, Hiyo pesa yote ni ya nini? Nikamwambia si ni ya styling, ati ya photoshoot.
Hii ni ya styling.
Alisema hata salary yangu si pesa mingi, ya, like ni pesa mob, but siwezi kwa si hivi.
Lakini si hivi.
Like but tukafanya shoot, akasema, "Oh,
Yeah, this is what you meant.
okay." Juu ilikuwa like huo photographer hiyo time Kotandio, I think alikuwa lipa 60,000. 60,000 in 2015.
That's big money, man. At that time.
Kwa pesa nyingi sana. For 20, alafu makeup, alafu hair, ilikuwa tu like ana feel like some ridiculous amount of money. Juu kuna kuja kaa so hiyo time sahi, so ni a very normal day at a shoot. But hiyo time ilikuwa do mob.
So what's the amount ile so kabisa umeshawahi kuearn kwa hii job yako ni gani na ni nani, ni artist mgani uliwork naye?
Last year.
Last year.
Solfest. Ilikuwa mita 2.
Hey! Mi sitaki hii kazi, mi nataka kukuwa stylist. Nataka kukuwa stylist.
Ilikuwa mita 2, nikalipa team, nika end up na mita.
So kuna team yako, what does your team consist of?
Hiyo team ya Solfest, juu hiyo Solfest lili develop look yote ya stage, like liliwaambia hii ndio direction tunafanya. So nilikuwa kama consultant. Yeah, alafu kuna ingine lili make kama so sita. Ilikuwa kazi interesting sana. Ilikuwa nina consultation for Africa Football League. Wakasema, "We need an African consultant." Hiyo ni kwanza ilikuwa outsourced na FIFA. We need an African consultant. We are launching the Africa Football League and we need you to see that the people, because when walikuwa wanafanya wana set up your opening ceremony, ni Italians. So we need you to check and be a consultant and tell us if we have African elements that are enough for the opening ceremony when it comes to costume.
Ceremony.
Yeah, so
So in fact, sahi vile umemention hiyo talking about athletics, there was a time there was like a controversy kind of. I think our Kenyan team, they were dressed and people's reaction, people were not very happy with how we dressed our athletes. And I remember that I think you were one of the guys who pitched for the styling, but
We didn't pitch. We were part of a panel who needed to select
An outfit
from competition, not to create. Walikuwa na competition na wakakuwa na tulikuwa tuna select watu, so tuliselect the best kwa hizo na watu walituma. Saa zingine tu also Kenyans, kuweni too serious for 2 minutes mkituma hizi vitu. So ilikuwa odd because watu wengi wakutuma vitu poa. Alafu vitu kwa vile ministry ili so nini, hakukuwa na time ya kuna vitu, kuna very many processes zilikuwa skipped because hakukuwa na time ya kusample. So si nili feel alafu communication ikaanza kukua odd. Kulikuwa na communication weird about payment au kutupatia contract. It was just a bad nini. So vile nguo zilitoka, hata mimi niliziona the first time Wamezivaa State House.
Oh, wakiwa wamezivaa. And that wasn't your choice.
It was one of the options, but a lot of things were bypassed in the process. So watu walikuwa wamekasirika. Kuna tu vitu mob. Alafu ikifika time ya kuuliza honestly na feel watu wa hiyo pande walinipatiana kama scapegoat. Na hakuna mtu alikam kulidefend. Alafu wakakuwa so odd, wakakuwa dodgy juu mpaka wakaanza kuongea about amounts of money zenye si hatukuwa iona. Hiyo time ndo tukarealize, oh, watu walikuwa nafaa kulipwa hivi.
What this, yeah.
Juu sasa huko imesemwa na sisi hatujaona hiyo do. So ingine tulitumwa ilikuwa how much, sijui kama ilikuwa pesa, ilikuwa ka 20 or 15K. Ilikuwa like tulitumwa tu do. Hakuna mtu anasema hii do ni ya nini.
Ni ya nini?
Hakuna amesema hii do kwanza hii do imetoka wapi, ati oh, imetumwa na watu wa Watu wa nini.
Ministry.
Tukuuliza kwa group, kuuliza hii pesa ni ya nini, hii pesa ni ya kucount nini. Hakuna mtu alijibu. Hakuna mtu aliexplain. Hakuna kitu yoyote. So hiyo process ilienda kwa Flawed.
Okay.
Na walikuwa nataka, as much as Kenyans walikuwa nataka ati ni nikasema tu hao si ndo walichagua hizo vitu juu at the end ni hao waliend up na hizo vitu na ndo walimake hizo decisions zilitufanya tukafika hapo.
Oh.
So kulikuwa na a lot of processes.
Yeah.
Na what I'd say is we have very, very talented designers and experienced designers in Kenya who do fabulous work.
Yeah.
If you see my work, you can it attest to it.
Oh, 100%.
We have very, very great, many great designers.
100%. Yeah.
Instead of us, because if you look at even like nini, ukiangalia huko wana America wanafanywa designer Ralph Lauren, sorry, karibu ulimi ni nyonge.
Yeah. Karibu
Ralph Lauren.
akina sijui Gucci, akina
Yeah, like their best designers ndo wana design nguo za Olympics.
yes.
Yes, we want to empower youth, but saa zingine isikue at the expense of
Of yes. And always getting the lowest of low deals, and sometimes the job is just not good enough.
just get the best designers, get them to pitch, to show you the best costume, because they're kuna vitu best.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. True.
Hata Wandia alikam kusave kwa sababu Wandia alitoa, Wandia wa Vivo alitoa resources zake.
Yeah.
Connie Aluoch pia alienda kusave hiyo kitu.
Oh.
Mi nilisema tu, "Guys, cheers, siwezi kufanya hii kitu, inanitaint."
Ah. You know, I can't. Ungechizi, by the way.
But Connie alijitolea, akaenda aka oversee the process na Wandia wakaproduce hizo vitu at Vivo's costs.
Yeah, but I'm glad because you actually spoke about it and sort of cleared your name, because when I looked at that, I was like, this can't be Babu, like I did, yeah.
But hata uliona kwa statement nisema tu hiyo part yote hiyo ingine wali to axe out juu waliacha communication, waliacha tu kusema kitu yote, hawakuwa wanatuambia, alafu wananyamaza, like process ikadelay na 3 months.
Yeah. Mm-hmm. Damn.
So hiyo kitu mliona State House hiyo day ilikuwa ni kitu imefanywa within one week, raf raf raf, haraka haraka.
Yeah. Okay. So this is one of the challenges that you experience in your day to day. What are some other challenges in your experience, especially kuwork na artists? Unakuanga na wale artists wale wanakwambia, "No, ni dress nitakulipa," akimaliza hivi show yake shwa ameenda na ameenda
Wanakuanga, mi napenda kulipwa pesa yangu kwanza.
na unamtafuta
Kuna watu wanapotea na do. Kuna watu wengi sana wanapotea na do, but sasa sahii nimekuwa more aware na kutumia budget, una approve, unanitolea pesa.
potea na do.
At least pesa ya designer nikuwe nayo. Alafu kwa vile wengi sasa tumebuild relationship, watu waendangi na do.
Yes. Na kuna, do you have a team, like unakwanga na team, that permanent team of yours that you're always with?
Niko na permanent team, niko watu watatu, wanne, watatu hapo wenye wanafanyanga nazo project zangu, but sasa hiyo Solfest ndo to end up to nini, I think nilikuwa watu wangapi?
Uh-huh. Okay.
Nilikuwa na team ya watu 15 almost, actually 20.
Ah, for Solfest. Okay. Okay. Because then it wouldn't have been possible just to yeah.
Nilikuwa na producers, nilikuwa na drivers for hiyo team, tulikuwa na assistant, the best stylist in the country, kuna walilipwa kila mtu, yeah,
Okay. Okay. Now, do you work? So that means you work closely with
everyone.
tuseme watu kama kina Yvonne, you mentioned Wandia, who also has her clothing line, Vivo. Like you have to work very closely with these guys.
It's styling is more of a nini, it's a business based on relationships. People will make you priority based on relationships. Yeah.
So do you sometimes do you thrift some of the outfits that oh yeah.
No. Everything is made in Kenya.
Oh. So hakuna time unaendanga like utaenda tu Gikomba.
Yes, a bit of once in a while, yes, we just have a thing that maybe I don't have enough time to create, but most of it is made in Kenya.
Uh-huh. Yeah. Okay. Ah.
Because how are we go? This is a big ecosystem that needs, even in Kenya's like, oh, watu nini? Hamwendi kwa show za wasanii. I'm subscribed to their music, I'm stream their nini. Huyu msanii akimake do, analipa stylist, analipa makeup artist, analipa photographer, right? Analipa designer.
So usione ati umemuita show unamlipa 200,000, ufikiri hiyo 200,000 yote inaenda kuingia kwa mfuko yake.
No, kuna a team, kuna manager, kuna sound, kuna vitu mingi sana wasanii wana nini.
Like it goes to different, yeah, there's a team behind that.
So the more tunaendelea kusupport wasanii, Influencers, personalities, hata wewe kama media personal, watch yako watu wakistream, hata hii show watu wakistream, una make revenue.
True.
Unapata partners wanakama, wanaingia kwa show, wanaleka do, unaona sa crew yako inakuwa poa, mko na locations fit, mnapata hiyo. Sijui watu wanataka tukue Naijo. Naijo wanasapotiwa na watu wao au wanawatch hizo shows, wanawatch kila kitu.
Kabisa. Yes. Okay. Now, tell me about Regalia. I love it. Babu, I love it. Wakati niliona na ukailaunch, nikaiona, I was like, whoa, amazing. How did you come up with this?
So Regalia is not my brand. It's a partnership. After you.
Thank you.
It's a partnership. So what happened with Regalia is we started, they used to make stuff for me for Soulfest and for other things, for artists. Vile tu wana nini. So siku moja nilikuwa naenda blankets. Nilikuwa naenda blankets. Nikawaambia nataka nguo ya kuvaa, tulikuwa tumetengeneza nguo za wasanii nini. Nikamwambia sina nguo ya kuvaa, nataka nguo ya black nini nini nini. Nikawaonyesha rough design, kuna fabric tulikuwa tunataka. So hiyo fabric ikakosekana ama ikukuwa ina bleach vile tulikuwa tunataka. So akasema tu try hii fabric ingine, since hii idea yako, tuone vile itawaka.
So wait, this idea of the bleaching was your idea?
Yes.
Okay, but you got mkaget fabric yenye haikuwa ina bleach fit.
So waka recommend tujaribu hii fabric. Nikasema sawa, alafu wakusema kitu. So mi nilimove on, nikasema hata hakutakuwa na outfit, so nitavaa tu nguo zangu kawaida. Asubuhi wakanipigia, ni aje nini, juu nguo za wasanii nilishaenda nikafanya fittings, ilikuwa ready. Wakanipigia, ni aje, nguo yako iko ready, tumetuma rider analeta. I was like, oh, muli manage ku make? Ati yeah, of course hatungekosa kukumekia na wewe unatusupport. So nguo ilifika, hata sikutaka kuivaa. Nilisema, ah, hii nguo inakaa dark nini, magush ile ya black na brown.
Ilikuwa ile Brown, yeah.
Magush akasema, ah, bwana, vaa hii nguo, itakaa poa, we vaa tu. Si kuingia huko kila mtu, oh my God, your outfit is so nice, where did you get it? Oh my God, oh my God. It's Regalia. Wanaenda kwa store, where is Babu's outfit? We want what Babu is wearing.
Haya.
Nikasema, ah, wakasema walikuwa juu hiyo blankets Regalia walikuwa vendors. Wakasema, no, we are not, it's not nini, it's just for you.
We just made for him, yeah.
Ah, so akasema, ah, si tufanye hii kitu ikuwe collection. Wakasema, ikasema tunaweza iproduce, but tutaproduce tu outfit moja, si tuongeze zingine, at least ikuwe tatu ama nne.
Different designs, yeah.
But same concept. Sawa, hata Amanda akaniambia, ah, mtu tengeneze shirt dress, hiyo top yako inakaa poa, ingekuwa shirt dress.
I love the shirt dresses.
So mimi nilienda home, sikuwa na usingizi. Nikafanya mood board, nikafanya idea board yangu. The next day nikawapigia simu asubuhi, nikamwambia ni aje, I think niko ready, mkiamka afternoon niko na hizi ideas.
Niko na hizi ideas.
Nikatuma, nikawaambia, wakasema sawa, acha tufanye samples. Wakanyamaza for 2 weeks, ilikuwa 2 weeks ama one week. Wakaniambia ni aje, uko free, come tuone zile samples zile zinakaa. I was like, then
Like for you, it wasn't a big deal. You didn't see it getting to grow to what it is now.
Yes, so tukaenda tukaona, sema, "Ah, hizi vitu ni cool, fix hii, tuchange hii kidogo." Hiyo samples hata zingine navaanga mpaka sahii zilikuwa like, kuna time bleach ilichoma sana, like walikuwa na refine process. Yeah, so tukasema, oh, sawa, tutafanya collection, tutafanya event ndogo ya kuilaunch, wase wakama wabuy nini. Nikaita mabeshte wangu, brands partners zangu kama wakina Yellow Moon. Ili wakaambia, ah, tutakufanya setup ya kwa event, manze. Alafu tukasema, ah, it's good idea tufanye marketing. Unaonanga brands wakilaunch kitu wanatumia watu vitu. So nikasema, ah, si tutumia wasee nguo. Wakasema sa tuweke kwa kibag. Nikasema bag haikai poa. Nikaenda River Road, kwa River Road, nikatafuta hawa wasee wanafanyanga hizi gift boxes fancy. Wakanitengenezea tu, dem anaitwa Val, akatengeneza, tukaeka, hata sikuwa na logo hiyo time. More huyo wa Regalia akaniambia acha niunde logo chap chap. Ndio, akaunda logo. Tukapeka Sebastian Wansala ndo alitupigia picha, ni rafiki yangu, akaambia acha nikushutie.
Unakuanga boys. So tukiifanya haikukuwa a big deal, ilikuwa tu wacha tujaribu.
Tuone tu mali itafika tu.
Like, tujaribu tu kitu tu tofauti. Bro, sasa sikujua hiyo release ilikuwa crazy, ilikuwa insane. People's minds were blown. Watu wajaipata PR gift ya brand iko kwa box. Alafu sasa kwa vile tulikuwa so late, like tulikuwa tunatuma event ni kesho, tulikuwa tunatumia watu nguo usiku, hata asubuhi siku ya event. So watu wengine hata hawakukam juu ni late. Wacha tu nikwambie, hiyo wiki ingine yote, kila siku kuna mtu alikuwa anafungua box. Hii ilikuwa na kelele mob sana. Na hiyo imekuwa like a signature Kenyan piece, travel mostly.
Yes, it has. Yeah.
So tukafanya ingine, alafu sasa nikasema siku ingine tulipata fabric ingine, tulikuwa tu in between, tukasema, "Ah, tufanye tu kitu polite, 20 pieces, hii fabric ni kidogo." So nikashoot, nikasema hii color hata labda watu wataipenda juu si black. So ilikuwa turquoise, watu wapenda hii color sana. So wacha tu hii video yenye tulikuwa tunachukua BTS kufanya photoshoot, hata tulienda kwa studio ndogo, haikukuwa big deal. So kupost hiyo video tusema hype ndio watu wa buy hizo 20 pieces on Monday. Kwa stories nikasema ziko 20 peke yake, so first come.
First serve.
Tuliuza hizo nguo on pre-order in 4 to 6 hours.
Within. What? Gone.
Zote. Watu wamekasirika mpaka saa hii. Kuna hata clients wangu wamenikasirikia kwa sababu wanasema, "What do you mean aungeweka hizi vitu tu kwa WhatsApp, sisi tuone, sisi ndio tununue, msiuzie watu wengine."
So ikakuwa demand imekuwa higher than the supply.
Hiyo iliisha, hata fabric hatujapata mpaka saa hii.
Kweli? But this is like, is this corduroy?
Now this is now it's I felt like I wanted us to explore apart your fleece, to explore other textures za fabric na tie dye na kuona ilikuwa fleece na tie dye, tuone ni nini.
Ah, oh, hiyo ilikuwa fleece.
So ndio tumefanya hii yenye tuna drop Saturday na itakuwa kitu dope sana.
Naipenda sana.
Na tuko ina enough for I think everyone if possible.
Sana. Mimi nitakuwa wa kwanza kufika hapo nijichagulie color nataka na venye naitaka.
So hiyo ndio vile Regalia. Yeah, so ni interesting. Alafu sasa hii rafiki yangu mwingine tumekuwa alikuwa anaitwa Swav, sasa anaitwa Ramage. Moha. Moha tulikuwa friends nikianza styling 2014. Alikuwa anafanya Swav. Moha ndio one of the first people alinipatia tu bag. We bebanga hii bag iko ya marketing. Watu wakuone nayo, wakikuuliza unasema ni Swav, wanakaa wanabuy. Moha ni mse wa Eastleigh. Grew up hizo side za Huruma, alikuwa huko pia. Mtu tu wa East. Moha alipatia bag. Na hivyo tu Moha sasa ali change brand ikakuwa Ramage. Akaniambia sasa si tufanye collab ya bags pia. So tume bags tu, so tuko na bags like
Oh, na hii outfit. Nice. Wow. Hizo pia zitakuwa Saturday? Oh, nice. Oh. So do you feel like, are you going to take this because ama bado unapenda hii yako ya styling?
So nilijipatia, so 2023 nilienda tu like through a weird phase, ilikuwa na go through a depressive season. Nilikuwa like, hii kitu nilichagua kufanya inaenda wapi? Career yangu inaenda wapi? Life yangu inaenda wapi?
Ulikuwa na feel kama imestall sort of.
Maybe nimemake a bad decision. Nilikuwa pia burnt out because me throughout pandemic nilijipush tu like nifanye tu vitu kukeep busy. So pia nilikuwa na experience burnout, nilikuwa na experience tu vitu mob. Na at some point karibu nijimade pia.
Acha.
Yeah, juu tu like nilikuwa tu like in a very very, siwezi kukuexplainia, like in a very long state of sadness, very very long state of sadness, juu yes, unaenda job, lakini ukirudi uko sad na asubuhi hausikii kutoka kwa kitanda.
It was just too much. Like can
Like uko tu, assistant wangu ndo alikuwa anafanya nitoke jana, niambia, unajua unafaa kufanya hii job. Kama nilikuwa nafaa kucommit 10, nilikuwa naamka 10, nafika 10:20 ama 10:30, juu pale sinaishi ni circumference ya vitu mob ziko around.
Ziko around there.
So nafika 10:30 juu nafanya juu nilicommit, si nafanya juu nataka. Hata like clients wangu wachache na huwa na appreciate juu wako ni wacha walisema tu mse kuna kitu weird Lakini amekuwa so good for so many years, wacha akaekae tu one ni nini.
Ana go through.
Naomba kuunderstand hiyo phase ulikuwa, whatever you were going through at that time, was it just work related ama ilikuwa plus many?
We just life into like unaenda wapi, hii kitu unaenda nayo wapi? Ni vitu I think ilikuwa nasema ni cocktails ya vitu mob: personal life, work life, career, like to wewe as a person, hii to what end? To what end hii kitu unafanya, to what end? Hii naweza sema tu hivyo, to what end? At some point auelewi ni nini, like hii kitu inaenda wapi. Unajua, people were realize, but as a creative hakuna promotion, hakuna au rise rank yoyote. Like wewe tu ni hapo. At some point pia do yako itabaki hapo, au utaongeza, hautakuwa paid beyond some point.
Ni kweli, because kama nilianza na wewe na unanichargingi 20K, sita understand kwa nini sasa unanicharge 30.
Ama so at some point like you need, inakuwa monotonous.
Aye, ama
Alafu ilikuwa nafanya Turn Up, Pambio, Trend, Sauti Sol, Wahu, Nameless, like ilikuwa tu alafu watu wana recover from pandemic, utafanya kitu moja out of the norm, but like inakuwa tu, so ilikuja ikaanza kukuwa very monotonous na nini, alafu like sikuwa na feel growth, yes, but hakuna career progression.
So ilikuwa tu around the same.
Utafanya maybe one international project or two,
Alafu it take a while.
alafu uko tu sasa like sijui, I think maybe huwa napenda kwa me as a person napenda kuona hiyo step ya growth, hiyo step ya nini, but then after some time pia uko tu like niko tu.
Sioni, yeah. So ulijitoaje kwa hiyo, uliwezaje?
So like nilianza tu slowly, nikaanza kujigather, nikaanza kubalance, nikaanza kufanya vitu napenda in and out of work. Nikaanza kushare pia vile na feel, watu wanisikizia. Ni like the whole time nilikuwa nashinda na blame kitu, maybe sio kitu, na blame kitu, na blame huyu mtu, na blame like. Then siku moja kazini yangu alinipatia a big ray of hope, akaniambia, "Imagine, si must we wacha job, pack vitu zako, leta kwa nyumba yangu, come kae home. Come kae home. Usisikie vibaya, u breathe tu."
Utulie tu. Take some time off.
Nikasema hey, pia sengine pia unaitaka tu kusikia msee anakupenda.
Kweli.
Sasa nikasema tu, okay, before nifanye hivyo, wacha nijaribu na pia nijaribu kuget better, kufeel better. Manze, so hivyo ndo vile nili sort of slowly nilijipull out from your space, your funk. So as nikaanza hiyo mwaka mpya, nikasema maybe I should do things a bit different. So nikasema ilikuwa 2 years initially, so sahii imekuwa 3, so next year bado na experiment. So nilijipatia 2 years ya kufanya two, so now 3 years ya kuexperiment things I've never done before.
Done before. Ah, okay.
So ni interesting. So nime design collections na design collections bado sasa. Nime style a festival.
Gani?
Solfest.
True.
Nimestyle a whole festival, like everyone on the stage, I think apart from Boutross, everyone that was on the stage for Solfest 2024, I styled everyone.
A whole festival.
I picked every single fabric. I approved every single look. I attended almost, I think I just didn't attend one fitting. We did 100 outfits.
Woo. I saw you smile when Costa got on stage and the crowd just went wild. Of course, and Sauti Sol as well, having been to their events. I always see you standing somewhere at the periphery and you just smile at the work of your hands. I see you smile. Yani, you appreciate so much the work of your hands.
I just appreciate the merge of talents. Me and the artists, we've come together, we have created this look, this thing that is just, and for that moment inakwanga ime come to life. Like hii kitu ilikuwa kwa kichwa yetu ama hii idea ndio hii sasa.
Ndio hii tunaiona.
Like tumemaliza. Akipanda stage imeisha. Wakishapanda stage inakwanga imeisha.
Inakwanga imeisha.
Tumemaliza.
So familia yako usema nini wakiona?
Ili change.
Because kwanza wako wanasema wanashindwa, huyu mzee ana do what?
Nilibuy moti wakasema, ati unafanya nini tena?
Aya.
Auntie zangu kwa chama ama kwa family wanasemanga, "Unaonanga Sauti Sol, unaonanga Amina hapo kwa TV, unajua hata Janet Mbugua, unajua una nini, anawadress." Manze huyu au watu wa TV ndio wanawavalishanga.
Manze, they must be so damn proud of you, manze.
So ikakuwa very nini, ikakuwa kitu watu wanapenda. Like ikakuwa thing. Na I'm happy like hata because of your work nimeput in over the years, it's been 11 years now. Watu wanaangalia sahii, watu wanajua kwani huyu msee ana designer, huyu msee ana stylist, mbona anakaa hivyo? Watu wanafaa kukuwa na stylist. Hii who's designer? Siku hizi hata si artist solely. Uza kwani huu designer wake atambui luku?
Yes. Kweli, kweli, kweli.
So nilikuwa nakasirikanga sana designer, like
I have a few personalities wenye unaweza kuwa designer. Kwanza hao watu wenye wako hapa kwa siasa siasa. Hapa wako siasani. Saa zingine wewe uvaa, you're like, we ni bibi ya nani na umevaa hivi?
ile siku nilikuwa We niwache kwanza. Sahii juzi nimepata kesi bwana, nikiambiwa, "Mbona ustyle awa wa mama, mbona nini, tukutafutie vile utafika hapo."
Hao wamama hata mimi wao niangusha.
Niambia, I guess kama nyinyi mnataka nifanye, si ati niende nifanye alafu mseme kwa nini unafanya huko.
Yes.
Kama nyinyi ndio mnataka nifanye, nitafanya.
Yeah. Mimi ningependa sana ufanye because saa zingine muangalianga like kuna like you even seen other countries ama wengine, hata ukiona tu wife hujai kunistyle lakini kuna jokes.
Unajua wewe sijai kustyle by the way. Kuna jokes. Hebu ilibam yako, uko na jokes sana. Nataka tu kujua uko na jokes.
Well, yeah, but don't worry, that is about to change.
Hiyo the day.
Wewe ndio utakuwa unani style hapa, wapi mdosi wangu hapa? Anze kulipia stylist, umesikia?
Manze, so hiyo ile siku yenye Rigathi Gachagua alikuwa anapeleka pepa zao za nomination akisubmit to IEBC.
Yes.
Nilimstyle.
Rigathi. Oh, Rig G.
Nilimstyle for like a week. Rig G.
Yeah.
Nilifanya Rig G for one week.
Ah, how was it?
Alafu
Ni msumbufu, anakaa msumbufu.
haikukuwa my best cup of tea. Juicy ni msumbufu.
Okay.
It's just that it's a lot, especially with the campaign.
Okay.
I don't know if the day to day looks like that, but it was a bit overwhelming.
Yeah.
Just the process was a bit, it was a lot.
Okay. Okay.
It was a lot. Ni kitu, mimi ni mtu very calm na iko na pressure, iko na ups and downs.
Pressure.
So unless like kuna environment yenye ni a bit more calmer, ndio labda nitafanya job kama hiyo.
Calm. Okay.
But si ati ni mbaya, like, but ni hiyo environment iko very charged, iko kuna politics, kuna watu wengi, kuna like it's just
Okay. Yeah. Yeah. It's not just the space you want to. Yeah.
it's a lot. It's a lot, and it takes a lot of time as well, because there's a lot of waiting, there's a lot of back and forth before like you get to any.
Okay. Unaona, yeah. Ah, before you actually settle.
Yeah, and you know, and you, I think as you know, like when you're being styled, there's time for fittings. They are very now a politician ana hiyo time most of the time, especially time ya campaign.
True that. And anafaa kuja
So lazima mkuwe mmework prior to campaign time, ndio saa uingie kwa rhythm, juu saa unatuma tu vitu.
okay, yeah.
But ukienda fiti, I feel like it was a good match but wrong timing.
Okay.
Ilikuwa tu timing ilikuwa the worst, because your time wanajaribu kufigure out campaign, wanajaribu kufigure out vile watawin elections, wanajaribu kufigure out vitu mingi at the same time.
Yeah.
Wako na long meetings a lot of times.
Yeah, sometimes they're hard to find even. Yeah.
So I think ilikuwa tu wrong timing.
Okay.
Ilikuwa wrong timing.
Okay. So tukimalizia, because tuko hapa, tumekam hapa, inaitwa Che Cafe.
Che Cafe, umekuja huku kwa mababi.
Nimekam kwa mababs, my friend.
Nimekuja
Leo nataka kutry kukula na chopsticks na nataka kukula nini?
ramen na sushi.
Ramen na sushi. So kabla we settle for food, tunataka kuingia pale tuongee tu na chefs kidogo, tusikie ni nini wanatupikia and stuff like that. Finishing, how do you deal with the social media trolls? Because so many times I see you post something na mi angalia, I'm like, "Oh, angalia Babu anakaa poa." Then you just find some random unnecessary comments. How do you deal with it?
I got thick skin from Sauti Sol.
Yeah.
So when I started the work at Sauti Sol, I think the first time I cried at home. Walisema stylist ni nani?
Anafaa kuuliwa.
Kwani ulido what?
Asivalishe mtu kitu kama hiyo tena. Tuue huyo designer.
What?
Like Facebook.
Yeah.
We, wasais anafaa kuchapwa, anafaa kuwekwa jela.
Facebook naye inatakanga roho. Yeah.
Like ilikuwa a lot. Then over time I was like, ah, it's normal.
Yeah.
And then also, hao watu wakujui.
Kweli, kweli.
Hao watu wakujui. Hao watu wajui process. Hao watu wengine hata wanavanga tu, wanapanga tu ambiwa t-shirt ya Sinyenge ni ng'ombe na jeans mzee.
Kweli. Kabisa ama za campaign. Moody Awori for president.
Sikia sasa. So hao watu wakujui, I matter.
Yeah.
For me it doesn't.
Okay. It doesn't matter.
It does. Is my client happy? Am I happy?
Yeah.
That's all that matters.
That's all that matters.
Like haijalishi. At the end of the day,
Okay. Yeah. So when you go through some of those comments, do you feel the need to respond?
I laugh. But also I'm also very critical. Mtu akisema hii nguo ingefanywa hivi, yaani naangalia picha, naangalia maybe mstyle make sense.
Ah, yeah.
Juu pia mi ni style, mi ni human being.
So you just don't easily dismiss.
Mi si perfect. Saa zingine pia opinion ya mtu inaweza make sense.
Yeah.
Saa zingine pia unaangalia usema tu huyu mtu hajui kitu anasema.
Kweli, kweli.
So niko nakuanga critical but si hold it to heart.
Okay.
Sitakosa usingizi juu ya kitu mtu alisema.
Kweli. Nimependa sana. Asante Akibabu.
Juu hiyo ni opinion tu. Hiyo at the end of hata wewe ni opinion tu.
Ni kama shimo ya nini, kila mtu ako na yake. Okay, so aki jamani, jamani, muendelee kuona tu isho.
We uvai, we
Saa zingine tu inakuwa slip of the tongue, sikupenda kwangu.
msi unsubscribe ni msi unsubscribe.
Tafadhali msifanyie kitu mna nini, mmeambiwa mfanyie Samidoh na wengine.
Wasi msicancel.
Msitu cancel tafadhali.
Hapo nikuulize, we how is it transitioning?
Niulize.
Umefanya transitions mingi by the way.
Yeah.
Umetoka TV to radio, sasa unaingia kwa digital space. Hizi transitions zimekuwaje for you?
Mi kwanza unajua ile kitu hata wajuangi, unajua mi nilikuwa mwanamuziki.
Oh really?
Yeah. Unaona Shiba amekaa pale?
Yeah.
Shiba si nilikuwa naimba na Eric? Si nilikuwa naimba na Eric?
You used to sing.
Yes, si tulifanya musical.
Oh, ile ni travel.
Lwanda. Yes, the one that travel. Yes. So nilifanya hiyo, nimeimba na Makadem.
I am academy.
Na nikaenda mpaka Sauti za Busara mara mbili. Nimefanya na Idi Achieng.
I know it. Ah, Idi Achieng.
Yes. So nilianza na mziki, then mziki haikuwa inalipa sana. So nikaingia kwa usanii.
Yeah.
So usanii nikawa napata pesa kidogo kidogo. Then that is how nikabaki kwa usanii. Then nikiwa kwa usanii si ndio nikaingia kwa Papa Shirandula. Nikiingia kwa radio, it was very interesting because Nation walinipigia kwanza. John Wilkins called me. And he called me at about midday. And he told me, niaje, kuna job hapa. Kazungu Matano Otoyo, Captain Otoyo, was leaving for another. So I was to take over his comedy section.
Is this QFM?
Yes.
Yeah.
So John Wilkins akinipigia simu, mimi sijui Wachira Waruru alijuaje. Ndio mimi nakwambiaga hawa watu wanakuanga hivi na it's like a network. They have their own, I think wako na ka WhatsApp. Ni aje hata nimepigia Wilbroad hata na come interview afternoon. Akinipigia at midday at 1 o'clock, Wachira Waruru calls me. Ambia, he, nimesikia hapa tu unaenda sijui wapi. Job iko hapa Citizen, kuja na kutaka hapa saa 8. So that's how I went to it.
Then you went, well, had you trained in media before ama ulienda sasa ukaenda training sasa?
Not at all. Not at all. Nilikuwa tu, I just trained on the job. Alafu mi napendanga kuuliza maswali sana. Like all the co-hosts I've had, nimekuwa na Vincent Atea, nimekuwa na Luchivia, nimekuwa na Mwakideu, who are seasoned radio presenters. I'm never afraid to ask, even till now, after all those years.
But because you don't know everything. You really don't know everything.
Yeah, you never know everything. So I'm always, yeah.
Lazima ulize tu maswali. Ukiuliza unajua watu wanaonanga ni kama unakaa fala, unakaa mwere, lakini uliza.
Yes. Ah, miuliza.
Uliza kabisa.
Yeah.
Uliza, uliza, alafu uliza juu hiyo ndio inaweza fanya kitu yako good ikuwe excellent.
Very true. So that is how the transition came. But sasa nasikia ni kama nafaa kurudi kuimba imba. Charisma aliniambia niaje, usiache imba. Imba mtu wangu. So na sasa nimeanza digital space.
Na sasa umeanza digital space. How is it?
So growing, kuna pressure.
Iko na pressure sana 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 ukiona wale wase, there are people who are always creating for the digital space. One of the people I really admire is Vike. Vike is always creating for her space because she tells me, this is all there is for me.
VK is such a hardworking babe.
Unajua we Jackie, at least unaendanga job. So she's always creating and I admire the things that she does. So slowly by slowly, here I am on YouTube now, And this is also, creating for the space.
It's interesting because even like the I watched a couple of episodes.
Yeah.
Like the format of the show is nice.
Yeah.
It's very different again. It's like a new flavor to just like a nice long format Kenyan show with like, apart from like Mic Check, this is a different one, but it's just more focused on one-on-one and telling like proper journeys.
Mm-hmm. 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 Yeah. Mm-hmm.
It's like life journeys.
Yeah.
You remember the book that was called Life Journeys?
Yes, I remember.
It's like now Life Journeys, but on YouTube.
Yeah. On YouTube.
Yeah.
Yeah. Thank you.
Yeah, manze.
Thank you for that. Asante sana.
Yeah, na like real stories. Hatukwangi tumeanguka tu from the sky, tukatokea alafu tukakuwa sisi ndio hao.
Yes, because juu mtu anaona tu wewe ulizaliwa tu ukajipata hapo.
Wewe ulizaliwa ukakuwa hapo. Ama like kuna msee alikupatia sijui do ingine, like hizi vitu zote like mnaonanga watu kwa social space, watu wanakuanga wame work hard.
Yeah. Yeah, there's a backstory.
Kuna like time like ungeniambia sahii ningekuwa mtu influential wenye watu wanangoja kusikia
Yeah, of course.
a couple of years ago, ningekuwa tu like yeah, at some point nilikuwa tu sema tu, you know what, acha nirudi kwa nikafanya kazi.
Ungesema, nah, what are you talking about?
Ningekuwa an accomplished finance person or economist, ningekuwa tu mtu tu like nafanya office job yangu, naingia job saa 3 natoka 5 na watoto watatu.
Mm-hmm. Kabisa. Ungekuwa kwa ofisi ya Mbadi.
Na watoto watatu na bibi na mortgage, na ningekuwa tu nakaa, lakini I took the more challenging and interesting creative road.
Yeah, kweli. Challenging. I'm glad you're here. I'm glad you're in this space.
Nikacha. See?
You're in my space.
Yes.
Yeah, because sisi wote ni wasanii. Wasanii, nafurahia na nakupenda.
Wasanii. Ah, nakupenda sana.
Yeah.
Sana sana sana.
So sasa twende pale, twende tukacheki hawa sio wame prepare nini, wanapika nini.
Wanapika nini? Alafu tuone ni aje.
Alafu watuletee food hapa tusosi tukimaliza. Kuna kitu nataka kukunywa?
Tutaona.
Tutaona. I love it.
Yeah, hii kitu inakuanga tamu by the way.
Oh. So hapa naona hii ni spinach.
Nini?
Yeah.
Spinach.
Spinach pork, alafu hizi ni spring onions.
Ni
Hii ni thank you.
otungu.
Otungu mano
Otumano otungu. Then iko na some soy.
Spring. Alafu iko na nini? Iko na noodles inside.
noodles,
Iko na noodles inside.
Si ile ingine, hii ni noodles imetengenezwa na mkono.
homemade noodles imetengenezewa hapa hivi.
Ah, okay. Oh, I love it. Mi nataka kukula hii.
Iko kwa menu yako already.
Iko kwa menu. Okay. So we ndio chef wa hapa?
Ah, chef ni huyu.
Oh, chef ndio huyu.
Mi ni waiter.
Oh, we ni waiter. Chef, habari ya leo?
Mzuri.
Hii kazi ya kupika cha hii nini cuisine ya this is Japanese cuisine.
Yes.
Ulijifunza wapi? Na mbona why Japanese? Mbona hukuenda kwa Spanish ama Ethiopian?
But we can do everything, even Europeans we can do.
Okay.
But I stick to Japanese because even me, I learn from Japanese.
Mm.
That is why.
Ah, you learn from a Japanese chef.
So, yes.
Unaonanga ni kama ni ngumu ukitengeneza or it's very it's
When I started, it was hard,
Imekuwa normal.
Okay.
but now imekuwa easy. Hata unaweza ona kama nimelala.
Kama umefunga macho. Okay, unapikianga bibi yako na watoto hizi chakula ama unapika tu hapa? Watoto wako pia wanini wa kule Japanese?
Juu sasa watoto wanajua tu sushi, but one day niliwapelekea,
Oh, uliwapelekea na wakapenda?
but walienjoy.
Ama hao ni watu wanataka tu ugali na ingoho?
Hapana bana. Juu wanajaribingi kila kitu.
Okay.
Surely baba yao ni chef. Of course watajaribu kila kitu.
Baba yao ni Na umeshawahi maybe kupikia customer hakufurahia ikarudishwa for one reason or another?
But just inakuanga na tuseme tu ni sometimes unaweza roll inapatikana sauce imeingia ndani ya mchele inapasuka, so inakuwa na complaint.
Ehe. Ah,
Mgeni anasema akipik inatoka ya inaachana,
Na wachana.
Ah, okay.
so hiyo ndio inakuanga the most reason
Hiyo ndio complaint mnapatanga sana.
sana.
Okay. So ni nini leo inapikwa hapa? Labda unaweza tu kutuonyesha.
Hapa kuna hii ni supu ya pork ramen.
So tumetengeneza kutoka kwa broth ya chicken, and then tumeboil pork bones. Tukapata some soup, so we mix the chicken, pork.
Ah, so hiyo ndio inawekwa kwa hii the pork ramen.
So yeah, after kuchemsha tuko na homemade noodles. You will see when we prepare. So tukitengeneza hiyo, get a bowl, then we mix it. Then on top we put some pork braised pork. We call it braised pork. We normally tie round. Then we cut into slices.
Ah, then you cut. Okay. Oh. And what is here?
This is just soup, but we have different soups.
Ah. Okay.
We have chicken, we have pork. This one we call it pork because we mix with pork.
Yeah.
Okay.
Yeah.
But sometimes we normally use only chicken for Muslims.
Okay. Yeah. Oh.
Even this one, it's just we normally put some soup.
Awesome. Okay. Na how hiyo nini yenyu mnatengenezaje the noodles?
So, tuko na machine, but tuko na all purpose. We normally make it like we vile tunatengenezanga chapati.
Oh, all purpose flour. Eh, alafu ndio ina
Sasa tukikanda, alafu tunaiacha ina rest. Then sasa tunazungusha, tuko na machine ya kutengeneza.
Oh, yenye sasa inakata those.
Yeah, and then tukate.
Oh. Very nice. I'm looking forward to trying out.
But you will enjoy it.
Sidhani kuna wakati nilikula sushi mahali, sita mention, sikufurahia.
Eh?
Haukupendelea sana.
Sikupendelea. So I'm looking forward to this kwa sababu you guys are your specialty is Japanese cuisine. So I'm really looking forward to your sushi as well.
Karibu. I hope mine utaipenda.
Nitaipenda.
Utaipenda.
Ah, sawa.
Asante sana.
Karibu.
Okay.
Na tena isikuwe tena niipende sana mpaka tena nianze kukupenda. Umesikia?
Kupenda, akili kupenda nimeshapenda.
Eh?
So huwezi kuwa wa pili.
Ah, inafanyika hii ni Afrika. Na tena we ni Mluya bwana.
Wewe ni Mluya bwana, anaharibu mila ya makomrade.
We ni Mluya.
Sasa hii serikali yetu
Usifunje, usijali.
Usivunje mila.
Wewe ukileta nyanya mimi naleta kitunguu. Ukileta maziwa naleta mkate.
Haya, sawa.
So tutakaa hapa tukingoja.
sawa.
Asante sana.
Karibu.
Haya. Sasa ni